Wakati nikizungumza jana na mheshimiwa, pia alinielekeza nitoe salamu za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye alikuwa anatambua Mheshimiwa Makamu wa Rais anakuja hapa. Wakati wakizungumza alisema afikishe salamu kwa Wanasingida, na mimi nimezifikisha salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Baba Askofu, mkoa wa Singida kwa baraka za Mungu na kazi kubwa inayofanywa na serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau wa maendeleo umeendelea kuwa salama na tuna utulivu mkubwa. Wananchi hawa walioko mbele yako, kila mmoja anapambania malengo yake na ndoto zake kadri alivyojaliwa na Mungu katika hali ya amani, huku serikali yetu chini ya uongozi bora kabisa wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuendelea kukuza uchumi wa kaya na uchumi wa taifa kwa ujumla. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mkoa wetu umeendelea kupata fedha nyingi na zimekuja kwa wakati zinazotuwezesha kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo madhehebu ya dini, sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo. Mkoa wa Singida umepiga hatua kubwa kwenye nyanja zote ikiwemo elimu, na nyinyi ni mashuhuda, watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma kutoka elimu ya awali mpaka elimu ya vyuo na vyuo vikuu. Lakini tumepiga hatua kubwa kwenye huduma za afya, tumejenga zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za ngazi ya wilaya, lakini na hospitali yetu ya rufaa imeendelea kuboreshwa na huduma za kibingwa sasa zinapatikana katika mkoa wetu wa Singida. Lakini tumeendelea kuboresha huduma za maji, huduma za miundombinu ya barabara, reli, na hivi punde tutaweza kushuhudia ujenzi wa uwanja wa ndege wa mkoa wa Singida. Lakini tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye kilimo kama mlivyosema kwenye risala. Tumekuwa na ruzuku ya mbolea, lakini tumekuwa na ruzuku ya mbegu ya alizeti. Na serikali yetu kwa kushirikiana na sekta binafsi, kwa mwaka huu tunaenda, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, kufungua shamba kubwa la uzalishaji wa mbegu ya alizeti katika mkoa wetu wa Singida. Ushahidi wa mafanikio yote haya na kazi kubwa inayofanywa na serikali utaweza kuiona leo kwenye changizo hili. Tutaona kwa macho ni namna waumini wetu walivyo vizuri na walivyo salama katika mifuko. Kwa hiyo hatuna shaka na tuko tayari kuitenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mhashamu Baba Askofu, lakini tujielekeze katika shughuli hii iliyotuleta hapa leo. Niwashukuru sana kwa risala nzuri mliomwandalia Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Na mimi risala hiyo nitaifikisha kama ilivyo pasipo kupunguza wala kuongeza neno lolote, kwa sababu naamini bado kazi inaendelea. Kwa hiyo nitaifikisha ili aweze akaone hatua ambazo mmezipiga hapa mlipo na mnapoelekea. Kwa sababu natambua kupitia nyumba hii ya Mungu watu huwa wanapona. Wanapokuja katika ibada wanapona kiroho, wapo wanaopona kimwili na wapo wanaopona kiakili. Na furaha zilizopotea kutokana na majaribu ya dunia pia hurudi. Hivyo kwa kuwa sehemu ya kuwezesha hayo, sisi sote tujione tuna heshima kubwa ya kushiriki tukio hili la leo, kwa sababu tunaandaa makao ya kwetu sisi wenyewe, tunaandaa mazingira ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu sisi wenyewe. Tumeona historia ya kanisa lilipoanza lilikuwa linaweza kubeba watu 150, lakini leo watu 1800 wakaingia humu kwa wakati mmoja, wakalishwa neno la Mungu. Tafsiri yake ni nini, Wanasingida? Tutakuwa na raia wema, watu wanaomjua Mungu, watu wanayemuogopa Mungu na mambo yetu, watu wanaomuomba Mungu, na Mungu atashusha baraka katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo tusione tu hii kazi ni ya Baba Mhashamu Askofu na viongozi wa dini. Hii ni kazi yetu wote Wanasingida. Ndio maana leo mnatuona Wanasingida hapa wa dini mbalimbali tuko hapa, tunajua nini kinaenda kufanyika hapa. Mhashamu Baba Askofu, baada ya kusikia kazi kubwa aliyofanya na fedha zilizotumika zaidi ya milioni 313, Leo tunaenda kutafuta zaidi ya milioni 600. Uongo kweli? Lakini wakati napata na kuandaa salamu hizi nilikuwa bado sijapata risala. Nikafurahi kuona matarajio yangu, matarajio ya mheshimiwa mgeni rasmi na ya kanisa yanafanana. Wakati mheshimiwa mgeni rasmi ananiagiza, anasemaje? Sijaja kwenye changizo, lakini natamani kuja kwenye ufunguzi wa kanisa kabla ya mwaka huu kuisha. Na mimi nikasema naweka malengo, basi hizo fedha tutafute kabla ya Christmas ijayo tuwe tumemaliza eneo hili. Kwa hiyo nilifarijika sana kuona yale maneno, nikasema kumbe tuko pamoja. Na kwa heshima kubwa ya mheshimiwa mgeni rasmi, lazima Wanasingida tutende haya. Mungu atusimamie, Mungu atuongoze, ili kesho tumwambie ile kazi uliyoifanya tarehe 28 tunakualika sasa leo uje utuzindulie jengo letu. Lakini pia na mimi kama mkazi wa Singida niwapongeze sana. Kama alivyosema katibu tawala, sisi huwa tunashiriki sana kwenye majenzi mbalimbali, kusimamia miradi mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo huwa tukienda kwenye mradi kuna vitu huwa tunaviangalia. Tunaangalia thamani ya fedha, tunaangalia unadhifu wa jengo, tunaangalia uimara wa jengo, tunaangalia ramani ya jengo, je, ni ile ambayo tuliitaka? Lakini leo kwa macho tu ambayo hayahitaji miwani niliyovaa, tunaweza tukaona ni namna gani tunaenda kupata kanisa bora zaidi la kisasa, linalopendeza, lililojengwa kwa ustadi usio na shaka wala kuogopa labda siku moja litawaangukia waumini. Hongereni sana kamati ya ujenzi. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mkaguzi, tuseme mpaka dakika hii tuna hati safi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna hati safi. Kwa tuendelee hivi hivi, tuende tukamalize kwa hali hii hii, tuwaheshimishe viongozi wetu, hasa wale mlioaminiwa na mkapewa usimamizi wa kamati ya ujenzi.